Jeshi la Polisi limesimamia ulinzi na usalama kwa vyama vyote. Mmekuwa fair, mmethibitisha uwezo na weledi katika kutimiza wajibu wenu wa kikatiba bila kujali itikadi ya vyama vya siasa. Matarajio yangu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambayo pia ndiyo matarajio ya Jeshi la Polisi, ni kwamba vyama vya upinzani na vyama vya siasa kwa ujumla mtatimiza wajibu wenu. Hakuna haki bila wajibu. Jeshi la Polisi kama nilivyosema, kwa impartiality ambayo tumeiona, bila kujali itikadi, vyama vya siasa vinafanya shughuli zao, piga kampeni mnawalinda, fanya uchaguzi mnawalinda. Kwa matarajio yangu kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni kwamba haki hii mnayoitenda Jeshi la Polisi la kutoangalia itikadi, pia vyama vya siasa vya upinzani na kwa vyama vya siasa kwa ujumla, haki hii ije na wajibu wa wao kutii sheria bila shuruti. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii pia kulieleza hilo, tupongeza Jeshi la Polisi, lakini kutoa wito kwa vyama vya siasa vyote kuhakikisha haki hii ambayo Jeshi la Polisi mnaifanya na tumeishuhudia mkiwa mnatenda haki bila kuangalia itikadi za vyama hivi. Na Chadema wamefanya uchaguzi wao muda wote wa kampeni na wamekesha wakipiga kura, nyinyi mmekesha mkiwalinda. Sasa haki hii pia ije na wajibu wa vyama vya siasa kuhakikisha wanatii sheria bila shuruti. Short of that, Jeshi la Polisi muendelee kusimamia sheria kama katiba na sheria za nchi zinavyowaelekeza. Majuzi tulikuwa tuna mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma. Naomba IGP nikupongeze, sijasikia shida yoyote. Wajumbe wa mkutano mkuu wametoka kote nchini, wageni waalikwa wametoka kote nchini, nje za nchi, wamekuja Dodoma pamoja na wanadodoma na wageni waalikwa, wajumbe wa mkutano mkuu. Mkutano umeisha salama, kila mmoja amerudi alikotoka salama. Naomba niwapongeze sana IGP. Niwakumbushe kuwa mwaka huu wa 2025 kama mlivyosema ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, na nyinyi ni wadau muhimu sana katika mchakato mzima wa uchaguzi, hususan ulinzi kipindi chote cha uchaguzi, na niwapongeze kwa matayarisho ambayo mmenieleza hapa.
Jeshi la Polisi limejiimarisha vyema kwa kuweka mikakati thabiti ya kuimarisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi huo. Hivyo hatuna shaka yoyote kuhusu maandalizi hayo na ni matarajio yetu uchaguzi mkuu ujao utapita salama kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba mwaka 2024.
Ndo kama tulivyoongea. Karibu baba.
Unadisapia.
Mpaka akirudi mwenyewe panya kwenye mashimo.
Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue au ikubwage.
Samahani, samahani mzee, samahani.
Bila marhaba.
Shikamoo.
Sisi hapa baba yetu ametuagiza ikunyanyue au ikubwage. Sasa ndio tupo katika harakati za kuitafuta, tunakuuliza kama unayo au unaijua utugaie tumpelekee.
Na mimi niwaambie tu, na umri wangu mnaoniona, sijawahi kuiona hiyo ikunyanyue au ikubwage. Lakini mimi cha kuwashauri kwamba huku muendako huku kuna njia mbili.
Ndio.
Hii njia moja hii ya upande wa kushoto, hii msipite kwa sababu kuna wanyama wakali wanakatiza katiza mara kwa mara.
Lakini hii njia nyingine mkipita mawili.
Ndio.
Ikunyanyue au ikubwage.
Na njia panda yenyewe ndio hii.